Hayo yakawa ndiyo maisha yetu kwa miaka 7 mfululizo, tukawa tu tunacheza robo fainali, na kwenye fainali tunataka hivyo hivyo kila mwaka tuwe tunacheza robo, tuwe tunacheza nusu, tuwe kumradhi, nani ananichezea huyo? Kila mwaka tuwe tunacheza fainali, na hilo mnaweze msiniamini hivi sasa, lakini tulivyoingia robo fainali ya kwanza mkasema fluke, mwaka huu Simba atoboi. Mwaka uliofuata Simba kaingia tena robo fainali, na baada hapo ikawa ni robo fainali, robo fainali, robo fainali mpaka hivi sasa. Na sasa tumeingia fainali. Tukitoka hapa, kituo kinachofuata mwakani tukiwa hai ni fainali tena, mwaka unaokuja ni fainali tena. Hiyo ndiyo standard yetu tunaiset Simba Sports Club. Sasa nipokee maswali ndugu zanguni, tupate manne hivi, baada hapo tuagane. Ehe,
Naam, kwa majina naitwa
kuja kwa wingi siku hiyo, na kama kuna mtu yuko Zanzibar ana nyumba yake, ana apartment yake, ana hoteli yake, anataka wanasimba wafikie kwa bei nzuri, basi tuwasiliane. Mimi nitalitoa hilo tangazo bure kwenye kurasa zangu za kijamii, wanasimba waende wafikie hapo, lakini bei iwe reasonable. Tunataka watu wapate unafuu wa kwenda kumuona mnyama anachukua ubingwa wa Afrika. Na ndugu zanguni niwaambie, mwaka huu tumeingia fainali, haitajirudia tena kama mwaka 93. Yaani tusubiri miaka mingine 30 kuingia fainali. Tumeingia fainali mwaka huu, tunataka haya. Na ndio maana mwanzo nikasema jasho la mtu haliliwi, fedha ya mtu haitapotea. Kila mtu fedha yake ataitumia muda sahihi ukifika. Muda huu imeshashindikana. Na kwa sasa wanasimba, wala tusiwaze kuhusu fedha. Hata kama fedha yako ilikuwa ni ya ngama na umetoa hiyo hiyo mchagoni, lakini achana na kuifikiria hiyo fedha kabisa. Tufikirie ubingwa wa Afrika. Jambo kubwa lenye maana lenye thamani kwetu sisi wanasimba hivi sasa ni ubingwa wa Afrika. 30,000 yako, 30,000 yako, 20 yako, ama 7,000 yako, au 250,000 yako utaisahau tarehe 25 saa 12:30. Motsepe yupo katikati ya uwanja wa Amani anamkabidhi Mohamed Hussein Tshabalala kombe la Afrika. Utasahau kama walitoa shilingi 30,000 alafu imewekwa pending. Kwa hiyo fikra zetu wana Simba ni ubingwa wa Afrika. Kuhamisha uwanja, anauliza inawezekana ni figisu. Kwenye level ya kiutawala hatuwezi kusema ni figisu. Tunasema ya kwamba CAF wamefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa upande wao kwa maslahi ya mpira kuhamisha uwanja kutoa Benjamin Mkapa na kwenda uwanja wa Amani. Na lazima tufahamu ya kwamba katika kitu ambacho CAF wanapigania zaidi ni mwamko wa mashabiki kuingia uwanjani. Kwa hiyo CAF wangependa sana mechi ichezwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu wangepata uhalisia ya kile ambacho wanakitaka. Nitakwambia mfano mzuri tu. Mechi ya Pyramids na Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini, kuna uwezekano mkubwa mashabiki wakaingia bure wa Mamelodi kwa sababu hakuna, hiyo timu haina mashabiki. Mechi hiyo ya Pyramids na Mamelodi pale Misri, kuna uwezekano mkubwa mashabiki wakaingia wachache ama wakaingia bure kwa sababu hiyo timu haina mashabiki pale Misri. Lakini kwa Simba Sports Club mashabiki 60,000 unawapata vizuri Benjamin Mkapa. Kwa hiyo CAF ingekuwa sio swala la standard walioiweka, hii mechi ingechezwa Benjamin Mkapa kwa sababu ile crowd ya watu 60,000 ina thamani kubwa mno kwao. Wanapokwenda kuiuza ligi ya Afrika kwa wadhamini, Wanapeleka mechi ile, wanapeleka picha za majukwaa ya Benjamin Mkapa na kuambia kwamba ligi yetu ama mashindano yetu yana thamani kubwa na hawa ni watu, mdhamini anaweka fedha. Kwa hiyo CAF hawezi kuwa wamefanya figisu eti za makusudi kutupeleka uwanja wa Amani ambao unaingiza mashabiki wachache mara tatu ya Benjamin Mkapa. Ni kitu ambacho sisi tunaamini hakiwezekani, na kama wanavyosema, kama kuna Mtanzania amefanya figisu, hakuna.